Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al-Hidaya, leo tutazungumzia kuhusiana na taharimu ihtiqari almuslimin, kuharamishwa kuwadharau Waislamu. Tutazungumzia uharamu wa kuwadharau Waislamu wenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Surati Al-Hujurat ya kwamba ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulielezea hili kwa ufupi ni kwamba anasema, enyi mlioamini, wasidhereu jamaa, kuwadhereu jamaa zao wengine, huenda hawa wanaodharau wenzi wao, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau. Kwanza kaanza na wanaume, enyi mlioamini, wasidhereu wanaume kuwadhereu wanaume wenzi wao, huenda wale wanaume wanaodharauliwa wakawa wao ni bora zaidi kuliko hawa wanaojiona kwamba wao wako matawi ya juu, wakaona wao wameokoka, wamefaulu, na wao ndio walio kwenye haki. Akasema tena wala nisaun min nisa, wala wanawake kwa wanawake wenzi wao wasiwadharau, asa an yakunna khairan minhun, huenda wale wanawake wanaodharauliwa kwa sababu ya ufakiri, pengine hawana nguo za bei, hawana nyumba za gharama, hawana vipando, huenda wale wanaodharauliwa wakawa wao ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hao wanaodharau. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, lakini Mwenyezi Mungu pia akasema msipeane majina mabaya, kwa sababu kufanya hivyo ni ufasiki mkubwa. Na ule ambaye asiyetubia faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu. Na hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira inasema bihasbi mri'in minashari an yahqira akhahu almuslima, inamtosha mtu kuwa ni katika shari na ni katika dhambi, an yahqira akhahu almuslima, kumdhereu ndugu yake aliye Muislamu. Yaani wewe usione vile kumdhereu ni jambo dogo, hapana. Hapa Mtume anasema inatosha kabisa kwamba ni katika madhambi mtu kumdhereu mwenzako aliye Muislamu. Angalia hadithi kwa na Jundub ibn Abdullah ibn radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala rajul wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, amesema Mwenyezi Mungu kueleza, amesema mtu mmoja kwamba naapa kwa Mwenyezi Mungu hatasamehe Mwenyezi Mungu kumsamehe huyu fulani. Faqala Allahu azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulani, ni nani huyo anayeapa Juu yangu kwamba mimi siwezi kumsamehe huyo fulani? Inni qad ghafartu lahu, mimi nimemsamehe huyo. Wa ahbattu amalaka, na nimeporomosha amalaka, matendo yako wewe unayeapa kwamba mimi siwezi kumsamehe yule fulani. Maana kuna mtu fulani amemuona eti mwenzake kafanya makosa makubwa mpaka kiasi kwamba ikampelekea yeye eti anaapa kwa alichokifanya yule, kwa alichokifanya, kwa vile wallahi naapa kwa Mungu hawezi kumsamehe, lazima aende motoni. Mungu akaingilia kati, na haya yapo katika hadithi al-Qudusi. Mungu anasema, man dha alladhi yataalla alayya, ni nani huyo ambaye yataalla alayya, anaapa alla aghfira li fulani, kwamba mimi siwezi kumsamehe huyo fulani. Inni qad ghafartu, basi namwambia kwa taarifa yake, mimi nishamsamehe huyo, wa ahbatu, na mimi nishaporomosha matendo yako wewe uliye hapa. Kwa hiyo hapa tunasisitiza kwamba tusijione kwamba sisi ni waokovu sana, tusijione kwamba sisi tuko kwenye usawa sasa. Yaani wewe kama unafanya ibada zako na wewe uko kwenye madhehebu fulani, wewe uko kwenye itikadi fulani, baki hapo, lakini usiwe unamdunisha mwenzako, unamtweza mwenzako kiasi kwamba wewe ukajiona uko sawa na ukamwona mwenzako aliyefanya kosa kwamba Mungu hawezi kumsamehe. Hapana, umeingia kwenye kazi isiyokuwa yako. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, akitaka anamsamehe. Watu wangapi bwana Mungu kawasamehe? Ikishakuwa kisa maarufu, mtu ameua watu 99 na akaja kummaliza mtu wa 100, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa kupenda kwake akamsamehe. Wewe nini bwana? Huyo anayesema kwamba hawezi kusamehewa, wewe ni nani mpaka useme maneno hayo? Kwa ndugu zangu, usia wangu ni kwamba anwani ya mlango wangu huu wa leo ni kwamba watu wasidharauliane, kila mmoja amuone mwenzake ni bora kuliko yeye. Kwa machache hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.